Welcome to BRIAN'SAKADEMI. Today we'll practice real life conversations in English and Swahili. Listen carefully and repeat after me. Karibu kwenye BRIAN'SAKADEMI. Leo tutajifunza mazungumzo ya kila siku kwa Kiingereza na Kiswahili. Sikiliza kwa makini na urudie baada yangu. Scene 1, at the market. Onyesho la kwanza. Sokoni. How much does this cost? Hii inagharimu shilingi ngapi? It costs 100 shillings. Inagharimu shilingi 100. Can you reduce the price, please? Tafadhali, unaweza kupunguza bei? Okay, I will take it. Sawa, nitainunua. Scene 2, at home. Onyesho la pili, nyumbani. Welcome home. Karibu nyumbani. Have you eaten? Umekula? Not yet, I am hungry. Bado, nina njaa. Let's prepare food together. Hebu tuandae chakula pamoja. Scene 3, traveling. Onyesho la tatu, kusafiri. Where are you going? Unaenda wapi? I am going to Nairobi. Ninaenda Nairobi. How will you travel? Utasafiri kwa njia gani? By bus. Kwa basi. Scene 4, at the hospital. Onyesho la nne, hospitalini. How are you feeling today? Unajisikiaje leo? I have a headache. Nina maumivu ya kichwa. Don't worry, you will get medicine. Usijali, utapata dawa. Thank you, doctor. Asante, daktari. Scene 5, friendship. Onyesho la tano, urafiki. You are my best friend. Wewe ni rafiki yangu wa karibu. I am happy when we are together. Ninafurahi tunapokuwa pamoja. Let's study and succeed together. Tujifunze na tufanikiwe pamoja. That's a good idea. Hilo ni wazo zuri. Excellent work. Keep practicing English and Swahili every day. Don't forget to like, share and subscribe to BRIAN'SAKADEMI. Kazi nzuri. Endelea kufanya mazoezi ya Kiingereza na Kiswahili kila siku. Usisahau kulike, kushiriki na kusubscribe BRIAN'SAKADEMI. Welcome back to BRIAN'SAKADEMI. In this lesson, we will practice new conversation in English and Swahili. These are everyday situations you can use in real life. Listen carefully, repeat after me, and let's learn together. Karibu tena kwenye BRIAN'SAKADEMI. Katika somo hili tutajifunza mazungumzo mapya kwa Kiingereza na Kiswahili. Haya ni matukio ya kila siku ambayo unaweza kutumia maishani. Sikiliza kwa makini, rudia baada yangu na tujifunze pamoja. Scene 1, at the restaurant. Onyesho la kwanza, mkahawani. Good afternoon. Can I see the menu, please? Habari ya mchana, naweza kuona menu tafadhali? Yes, here is the menu. Ndiyo, hii hapa menu. What is the special meal today? Leo kuna chakula gani maalum? Today we have fish with ugali. Leo tunayo samaki na ugali. That sounds delicious. How much is it? Hiyo inasikika tamu. Ni shilingi ngapi? It is 300 shillings.
Ni shilingi 300. Okay, I will take rice with chicken instead. Sawa, nitachukua wali na kuku badala yake. What would you like to drink? Ungependa kunywa nini? A glass of juice, please. Tafadhali kikombe cha sharubati. Thank you. Your food will be ready in 10 minutes. Asante, chakula chako kitakuwa tayari baada ya dakika 10. Scene 2 at the library. Onyesho la pili maktabani. Excuse me, where can I find English books? Samahani, ninaweza kupata vitabu vya Kiingereza wapi? They are on the second shelf. Viko kwenye rafu ya pili. And where are the Kiswahili storybooks? Na vitabu vya hadithi vya Kiswahili viko wapi? They are just next to the English section. Viko karibu na sehemu ya vitabu vya Kiingereza. Can I borrow this novel? Naweza kukopa riwaya hii? Yes, but you must return it in 2 weeks. Ndiyo, lakini lazima urudishe baada ya wiki 2. What if I return it late? Itakuwaje nikirudisha kwa kuchelewa? You will pay a small fine. Utalipa faini ndogo. Okay, I'll make sure to return it on time. Sawa, nitahakikisha narudisha kwa wakati. Scene 3 at the bank. Onyesho la tatu katika benki. Good morning. I want to open an account. Habari za asubuhi, nataka kufungua akaunti. Please fill in this form. Tafadhali jaza fomu hii. Do I need an ID card? Je, ninahitaji kitambulisho? Yes, we also need a passport photo. Ndiyo, pia tunahitaji pasipoti picha. How much is the minimum deposit? Kiwango cha chini cha kuweka ni shilingi ngapi? It is 1000 shillings. Ni shilingi 1000. Okay, here is the money. Can I also get an ATM card? Sawa, hizi hapa pesa. Naweza pia kupata kadi ya ATM? Yes, you will receive it within one week. Ndiyo, utapokea ndani ya wiki moja. Thank you for your help. Asante kwa msaada wako. Scene 4, taking a taxi. Onyesho la nne, kuabiri gari. Hello, are you a taxi driver? Hujambo, wewe ni dereva wa teksi? Yes. Where do you want to go? Ndiyo, unataka kwenda wapi? I want to go to the city center. Nataka kwenda mjini. How much is the fare? Nauli ni shilingi ngapi? It is 300 shillings. Ni shilingi 300. That is too much. Can you make it 200? Hiyo ni nyingi sana. Unaweza kufanya iwe 200? Okay, let's agree on 250. Sawa, tukubaliane 250. Deal? Let's go. Sawa, twende. Well done. Today we practiced full conversation at the restaurant, library, bank, taxi, and on. So keep practicing daily and you will speak English and Swahili with confidence. Don't forget to like, share and subscribe to BRIAN'SAKADEMI. Hongera, leo tumefanya mazungumzo kamili kwenye mgahawa, maktaba, benki na teksi. Endelea kufanya mazoezi kila siku na utaongea Kiingereza na Kiswahili kwa ujasiri. Usisahau kulike, kushiriki, kusubscribe BRIAN'SAKADEMI. Thank you. Asante.